So wa pili ambaye nimemvutia waya na ikabidi nizungumze naye ni moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao pia wamewahi kufanya makubwa kwenye industry. Namzungumzia Abby Skills, ambaye yeye asilimia ngapi mapenzi anayapa au mahusiano. Alichokizungumza Abby Skills ni hiki.
Mapenzi obvious dunia nzima yametawala. Sisi yetu tumezaliwa na wazazi, bila mapenzi sisi tusingezaliwa, kitu kama hicho. Kwa hiyo mapenzi dunia nzima yametawala, ila mapenzi yanataka respect, heshima, kuheshimiana mwanamke na mwanaume, kitu kama hicho. Na vile vile ingekuwa mapenzi hakuna, sisi tusingezaa, pia tusingekuwa na wake, kitu kama hicho. Kwa hiyo mapenzi lazima uipe asilimia nyingi, kutokana na kwamba utafanya shughuli zako zote, baadaye kitulizo ni mapenzi. Na muelewane, msikilizane, mpendane, muaminiane.